Udini, wana udini. Kuna watu kabisa wanatamani nchi hii iwe ya Kikristo, wajinga. Kuna watu wanatamani nchi hii iwe ya Kiislamu, wajinga. Nasema natumia neno zuri, wajinga, sisemi wapumbavu, wajinga. Tunataka rais wetu akiwa Mkristo ajue hatumchagui kwa sababu ya Ukristo wake. Akiwa ni Muislamu ajue hatumchagui kwa sababu ya Uislamu wake. Hatumchagui awe rais wa Wakristo wala hatumchagui awe rais wa Uislamu. Na tunataka hilo alijua na alikubali kwa dhati na alisimamie, kwa sababu ni kiongozi wetu. Alisimamie kwa dhati na bila woga, ndiye kiongozi wetu katika nchi changa namna hii ambapo watu haraka sana kukimbilia ukabila, haraka sana kukimbilia udini. Tunataka kiongozi wetu awe imara kabisa katika mambo haya. Sasa ningekuwa na nafasi ya kutosha ningezungumza, tunayo matatizo ya uchumi, tunayo matatizo ya huduma za jamii na kadhalika. Sizungumzie, nitaacha kiporo. Kwa hiyo narudi pale nilipotoka. Mengine mkitaka nitadili nayo katika maswali na majibu. Kwa hiyo nasema ningependa mjadala wa sasa uwe unahusu mambo haya na yale niliyoacha juu ya uchumi wetu, uchumi wa nchi yetu, juu ya hali huduma zetu shule. Nilikuwa Mara juzi, mwaka juzi nimekaa na mkuu wa elimu wa mkoa kule, na nauliza kwamba nadhani idadi ya watoto wanaosoma inapungua. Akasema mwalimu, hapa Mara sasa hivi ni asilimia ya watoto wenye umri wa kwenda shule ambao wanakwenda shule sasa ni 62. Mwaka jana kwenye Christmas na kwenda, amenikaribisha mkuu wa mkoa Joseph Butiku, amenikaribisha kwenye karamu, kwenye shughuli ya mkoa pale. Anaeleza katika hotuba yake, anasema hii imeanguka sasa ni 40 na kitu. Ni 40 na kitu. Tulifika mahala nadhani katika Afrika nzima tulikuwa literacy ni wa kwanza, 91% literate. Katika hali hiyo sasa tumeanza kurudi, tunarudi kule kule tulikotoka. Mtakuwa na maendeleo ya watu hata kusoma na kuandika hawajui, mtu hajali. Sasa yako hapa. Juzi juzi nilikuwa nyumbani pale, kitoto kimoja kibinti kina bahati mbaya maskini kinaumwa kifafa, kinaanguka kifafa. Kipo nyumbani kwangu pale. Kina kitoto chake hivi kimeingiwa na kifafa, kipo karibu na ukuta hivi, kimejigonga ukutani, kimeumizwa sana. Alikuwepo mtu amewahi kale katoto amekachukua. Binti watu wako pale wamekachukua, wamekapeleka hospitali. Kamepokelewa, hakutibiwa. Alikuwa hana fedha. Alikuwa hana fedha. Masikini, masikini kabisa. Alikuwa hana fedha. Mpaka dogo kake kakakimbia kwangu, akaja akasema tumeshampeleka lakini hakutibiwa. Wamempokea lakini hakutibiwa. Amepasuka hapa. Sasa yako hayo, nasema yako hayo mengi ya kuzungumza, lakini
There's always the next time.
There's always the next time.